Mabadiliko ya tabia nchi imetuathiri sana sisi wakulima, kwa sababu imeharibu mfumo wa msimu ule. Tulitegemea kwamba labda mvua zianze mwezi wa 4, yawezekana zinyeshe kabisa. Kwa maana hiyo, kwa kweli hali hiyo imetuathiri sehemu kubwa.
Kabla mafunzo nilikuwa napata hasara kubwa sana kwenye eneo la mazao, sikuwa napata kipato kizuri kutokana sina mafunzo jinsi ya kupeleka mazao sokoni. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana sasa hivi, nikilima nikipata, naenda sokoni kwanza, nafuatilia bei, najua kwamba mboga hizi hapa nilizolima bei yake ni shilingi kadhaa, nakuja najua jinsi ya kuuza.
Ujio wa masilanga haya yametusaidia kwamba wakati ambapo hakuna mvua tuendelee kuwa na mboga mboga. Kilimo bila maji hakuna kilimo pale. Kwa hiyo ujio wa maji haya imetusaidia tuwe na mazao endelevu, hakuna kikomo pale kwenye mazao kwa sababu ya hayo maji.
Kilimo endelevu kupewa kipaumbele na mradi, nadhani imekuwa ni kitu kizuri sana. Wakulima wameelimishwa, wamepewa nyenzo za kufanyia kazi ikiwemo mabwawa na vitu vingi. Sasa tunaona watu watapata kufaidika na kupata mboga ambayo iko salama.